Wafuasi ndani ya Kakamega Town. Nafikiri hata hao polisi watumie akili, kwa sababu sisi hatuwezi kukodishwa basi za shule. Hii ni basi ya rangi ya yellow, ni basi ya shule. Sisi hatuwezi pewa nafasi ya kukomboa hiyo magari. Number 2, hao maofisa wanajua sisi hatusafirishi watu na mabasi. Watu wetu wanakuja mkutano mguu kwa sababu ni kujitolea, kwa sababu ya mapenzi na kuamini yale ambayo sisi tunaongea juu yake. Kwa hivyo hao watoto wa shule walipigwa sana na tear gas. Uliona kwa runinga vile wanalia, ni mambo ya aibu sana ya kwamba polisi wetu wale wanatakiwa kuweka amani, wale ambao wanatakiwa kuhakikishia Wakenya usalama wao, ndio wanapiga watoto wa shule ambaye hawana hatia. Hao watoto hawajui hata hii siasa ya one term na two term nini inaendelea, hawashughuliki, wanataka kusoma, wanataka kupanga maisha yao hapo mbele. Kwa hivyo tungetaka kuambia watu ya Kakamega wasikufe roho. Vile rais ameenda, ataenda ng'ambo. Sasa tutatafuta programu yake ndio asitusumbue tena, kwa sababu inaonekana tukifika Kakamega atakuwa akija. Tukisikia ameenda ng'ambo tukuja Kakamega, ndio kabla arudi akuje tumemaliza mkutano, sababu inaonekana sasa yeye ndiye watu wengine, watu yake yote ya mkono wameshindwa kung'ang'ana na sisi. Rais mwenyewe sasa ndio anakuja kusambaratisha mkutano wetu. Lakini watu ya Kakamega walikasirika sana, walijua rais alitukataza tuongee na hawa, lakini wakasema hakuna kitu imebadilika. Kesho pia ni siku na tutapata nafasi ingine ya kuandaa mkutano mkubwa katika Kakamega Town. Pia tunataka tufanye mkutano katika Bungoma Town, na pia tunataka tufanye mkutano katika Busia Town.
Kuhusiana na hilo swala unalozungumzia la harambee hiyo jana na wahuni ambao walitekeleza uhuni kule, ni kinaya kwamba maana wanasema kwamba ni kundi ambalo liko katika upande wa upinzani haswa wenye walipasua vioo vya magari na vile vile kutekeleza uhuni ambao ulifanyika. Ina maana kuwa unajitenga na madai hayo kuwa ni watu wa upinzani ama wafuasi wake.
Sasa dadangu, kwani sisi tutakuwa ni wajinga kiasi gani tuharibu mkutano wetu? Huwezi alika mkutano alafu wewe mwenyewe ufuruge mkutano yako, hata kama una akili, hata kama wewe ni mwendawazimu. Hiyo ni madai ambayo haina msingi. Hao wahuni walipangwa na Barasa huyu gavana wa Kakamega, na waliumiza watu, wakaumiza wamama, wakaumiza watoto, wakavujavuja magari. Sisi hatukuwa na haja tuharibu mkutano wetu. Mkutano ya rais iliendelea, hatukushughulika. Kama tungeambiwa tumeenda kuharibu mkutano ya rais, ingekuwa mambo ingine. Hatuwezi haribu mkutano wetu, hata kila mtu anajua. Na ndio nataka nishukuru sana wakina mama katika Matungu hapo Harambee. Akina mama wenyewe ndio walipambana nao vijana mpaka wakawatoa, na tukafanya mkutano mmoja kubwa sana ambaye ilifana sana. Nataka niseme asante sana kwa wakaaji wa Harambee, hasa wakina mama.
Asante sana mwenzangu Steve.
Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, swali langu litahusu uhusiano wenyu kama vigogo katika upinzani. Je, unahisi kwamba kuna uhusiano thabiti ikiwamo wewe kama anayeongoza chama cha DCP, Mheshimiwa Stephen Kalonzo na Wiper Democratic Front, JB Muturi chama cha DP, na pia Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye hapa tuko katika maskani yake? Unahisi kwamba uhusiano wenyu uko thabiti kuhakikisha kwamba unatosha kumtingiza serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto?
Sisi tuko na uhusiano wa hali ya juu sana, tunapendana na tunaelewana. Na ndio naona sisi wote tuko hapa. Bwana Fred Matiang'i tumekuwa naye leo, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Kalonzo Musyoka, mimi tuko pamoja. Na sisi ni wazalendo na tumejitolea kukomboa taifa letu, kwa sababu tunaelewa shida ambaye imekumba nchi, na kutatua hili jambo lazima tumng'atue William Ruto kutoka kwa mamlaka. Na Rais William Ruto akiwa mamlakani, ile njia ya rais ya kumtoa ni kusikizana na kutoa kiongozi mmoja kupambana na yeye. Sisi hatutaki kwenda runoff, tunataka tumshinde yeye round 1, tupate 70 plus 1. Sisi hatuna haja na 50 plus 1. 50 plus 1 iko kwa katiba, lakini ya kisiasa tunataka 70 plus 1. Na tunaelewana na tumekubaliana ya kwamba tutaketi tukubaliane. Na umesikia nikisema leo pale kanisani, Kalonzo amesema, kila mtu amesema, zote tumekubaliana ya kwamba Hiyo kiti inaweza kaliwa na mtu mmoja. Hii bendera ya upinzani inaweza peperushwa na kiongozi mmoja, hawezi peperushwa na viongozi wawili. Kwa hivyo zote tumekubaliana, kwa sababu Wakenya wanatuambia wanataka tutoe kiongozi mmoja. Mimi kama Rigathi Gachagua nimesema ni matumaini yangu nitapewa nafasi nipeperushe bendera hiyo, lakini kama sitafanikiwa kupata hiyo nafasi, ikuwe hiyo nafasi itapewa mwingine. Mimi nimetangaza wazi mchana, mimi na wafuasi wangu tutaunga mkono yule ambaye atakubalika ndio atapeperusha bendera ya kupambana na William Ruto. Na mimi nimesikia viongozi hao wote tukiongea, wote wanasema hivyo hivyo. Kwa hivyo ningetaka nihakikishie watu ya mkoa wa Magharibi na Wakenya hasa ya kwamba tumejitolea muhanga kukomboa nchi yetu, na kwa hivyo kila kiongozi ameapa ya kwamba tutakaa pamoja na hatutapigana, hatutawachana, hatutakosana. Tutatoa kiongozi mmoja apeperushe bendera kwa niaba yetu sisi wote na kwa niaba ya watu wa Kenya kuleta mabadiliko katika jamii.
Niongezee swali lingine kuhusu uhusiano dhabiti wa viongozi wa upinzani. Tunaona kwamba nyinyi kama vigogo mnaongoza mrengo tofauti, na tuko na vijana kama Mheshimiwa Edwin Sifuna anaongoza kikundi kingine cha Linda Mwananchi. Je, unahisi kwamba safari yenu mtakuja kukutana pale mbele, manake ajenda yenu ni moja?
Wewe umesema kabisa, ni kweli ajenda yetu ni moja. Ajenda yetu ni one term. Leo Sifuna amekuwa mjini Thika katika gome langu la kisiasa na timu yake wamekaribishwa kama wafalme. Wametoka Thika wameenda pale Githurai ambaye ndiyo kiingilio ya Mlima Kenya. Hapo ndio ukiingia Mlima Kenya lazima ufike hapo. Wamekaribishwa kama wafalme kwa sababu ile wanasema watu ya huko ndio wanasema. Sifuna na watu yake wanasema one term, watu ya mlima wanasema one term. Kwa hivyo wamekaribishwa vizuri sana. Kama wangekuja mambo ya damu wangetolewa mbio, lakini ile wanasema ni ile watu wanasema. Mimi nimekuja magharibi, nimekuwa hapa siku tatu, nimekaribishwa kama mfalme kwa sababu ile mimi nasema ndio watu ya magharibi moja. Kwa hivyo sisi na timu ya kina Sifuna hatuna tofauti zozote. Ni matumaini yetu, na nimesikia wakiongea hapo Thika kusema tutatafutana, lakini wacha kwanza kila mtu asukume. Sio lazima tufuatane sisi yote kama kondoo. Tunataka wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, ndio hii mtu tumwangaishe kila pahali. Sababu madhara ambaye ameleta Kenya, kumtetea imekuwa ni kazi ngumu. Yeye anajitetea mwenyewe, akienda ng'ambo kazi yake inasimama mpaka arudi. Kwa hivyo sisi hatuna tofauti. Hapo mbele tutaketi tupangane vizuri, tuangalie jinsi ya vile tutaunda serikali na vile tutaenda hii uchaguzi tushinde kwa maji ni kubwa sana.
Bwana Rigathi Gachagua, labda pengine kabla sijampa mwenzangu, ningependa kuuliza swali. Wengi wanasema kwamba katika lugha ya Kimombo wanaokuwa serikalini wanakuja upinzani, wengine wanatoka upinzani wanaingia serikalini. Ulikuwa serikalini na sasa hivi uko katika upinzani. Magharibi mwa Kenya ni eneo ambalo wengi wanaona kwamba ni sehemu ambayo watu wanakuja kuchukua kura tu wakati wa kampeni, alafu baadaye wanaondoka. Tofauti gani iliyopo kati yako wewe ambaye unakuja magharibi sasa kuwaomba kura katika maandalizi ya mwaka 2000?
Na unajua watu ya magharibi ni watu werevu, ni watu wamesoma, ni watu wanaelewa maneno na wako na nafasi nzuri ya kusikiza ya kuongea juu ya mkataba ambaye ulitiwa sahihi kati ya Moses Wetangula na Musalia Mudavadi kwa upande moja. Uongelea sana tangu nikuje, ndiyo kazi ambaye ilinilete, kwa sababu niliona ni muhimu mimi nikiwa memba wa hii familia. Mwezi wa 4 2022 William Ruto aliandikiana mkataba na Musalia na Wetangula pamoja na hii mkataba ilikuwa na sehemu mbili.
Sehemu moja, nafasi ya uongozi katika serikali ya Kenya Kwanza, ama William Ruto atashinda akiwa ameungwa mkono na watu ya magharibi. Sehemu ya pili, matakwa ya watu ya magharibi. Sehemu ya kwanza ilisema William Ruto akishinda atamteua Musalia Mudavadi kuwa waziri mkuu, na hiyo akatimiza, na Musalia akapata haki yake kama mtu binafsi. Hiyo ikafanyika, Moses Wetangula akapata haki yake ya kibinafsi. Lakini kuna mambo mingi sana iliandikwa na iko hapa, yale inahusu watu wa iliandikwa, ile ilitimizwa ni hiyo peke yake ya kibinafsi ya Musalia Mudavadi na Wetangula. Iliandikwa kwa hii mkataba ya kwamba William Ruto akipata na kwa magharibi. Nimesikia Musalia akilalamika ati mimi naleta ukabila, ati yeye ni Mkenya na hatutaki tuongee mambo ya magharibi, tuongee mambo ya Kenya. Lakini mkataba ali development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within the electoral period starting 2022 and ending in 2025. Ati yeye ni Mkenya saa hii, angeweka mkataba ya Kenya nzima, lakini aliweka mkataba ya magharibi na hawezi toroka kwa hii mkataba. Ile mambo yao ilikuwa kwa mkataba na ambaye hajatimizwa. Number one, completion of all existing incomplete or stored. Mwaka 4 William Ruto amekuwa kama president wa Kenya, na hii mkataba amekeuka kwa sababu bado Vihiga KMTC Student Housing Project bado, Kakamega County Teaching and Referral, Trans Nzoia Teaching and Referral Hospital ya 350 bed, kuna kazi ilikuwa ifanywe ya 1.6 billion bado. Bukhungu Stadium modernization mpaka wa leo hiyo kazi haija, ilikuwa ya 6 billion and 7 billion, ilikuwa igenerate 15 megawatts, imekuwa delayed bado. Ukitoka hapo barabara, kuwa deputy president alianzisha akiwa deputy president bado hiyo barabara mimi naijua, barabara kutoka Ibokolo Shiada mpaka Navakholo bado. Barabara ya Rurabi Mpale Sigiri Bridge and Road Identification in Busia bado. Tuko na mambo mingi sana ambaye kwa hii mkataba ilikuwa afanye, wakasikizana. Rais William Ruto akipata nafasi, construction of accumulative 1000 kilometers of new bitumen roads. William Ruto akasema, akasaidia na Musalia na Wetangula ya kwamba akipata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ndani hata moja haijajengwa. Number 3, allocate national raise revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory and Nzoia Sugar Factory and industries for fisheries and agro-processing and mining. Alikuwa anzishe several factories in every county ya kuandika hao vijana kazi. Hakuna hata moja imeanzishwa. Mambo ya stima, connection of electricity to 80% of all homes within the 5 counties. Hakuna stima imeunganishwa. Connection of piped clean drinking water for domestic and irrigation purposes to homes within the 5 counties. Hakuna kitu imefanyika. So mimi naambia watu ya Western, when Musalia and Mudavadi, Musalia and Wetangula wanakuja kusema mrudishe William Ruto, ile kazi imefanyika kwa hii mkataba ni kazi ya Wetangula, kazi ya mtu binafsi, na kazi ya Musalia mtu binafsi. Wakaaji wa Western Kenya hakuna kazi yoyote imefanyika kwa hii serikali. Ukiangalia sasa ile maneno iko ni kujaribu kuhadaa watu ya Western. Pesa mingi sana imewekwa hapa Western Kenya kwa budget imeyopita, lakini ni ukora tu, kwa sababu ile pesa imewekwa hakuna kazi inaweza fanya. Imewekwa mingi sana Na ndio watazunguka hapa wakisema. Ukiona kama sasa barabara katika tuseme Bungoma imewekwa barabara mingi sana, barabara almost 20, lakini ile pesa imewekwa, hii ndio budget ya mwisho ya William Ruto 2026 2027 kabla aende nyumbani. Hakuna kitu kingine atafanya. Ya lami ni milioni 18, milioni 40, milioni 70, kilomita moja 100 million ni kilomita 2 ya lami. Sasa hii ni kupotosha wananchi na ni ukora. Ni ile na wango umeweka hawezi jenga kilomita 2 ya lami. So itakuwa hii yote ni stalled projects. Na ukumbuke zile barabara ya zamani kama hizo nimekusomea bado. Kama wewe angalieni budget, tumeweka pesa kwa hii barabara zote itajengwa. Lakini hata kuanzisha hiyo kazi ni shida, kwa sababu contractor anataka 10% mobilization fee. Kama ni barabara ya 30 kilometers, 30 kilometers 1.5 billion, kwa sababu 1 kilometer is 50 billion. Sasa ukiweka 30 million, 1.5 billion, 10% ile anapewa contractor ingie site is 150 million. Kwa hivyo hakuna hata contractor atakuja kwa site. So yote ni ukora imetengenezwa kwa makaratasi ya kuhadaa watu ya Western Kenya. So mimi nataka kuambia my cousins, mkiangukia hii mtego, kama ile aliahidi 5 years ago hajafanya, mko na haki ya kuambia William Ruto na Musalia na Wetangula, kabla hamjakuja hapa kutuomba kura, kwanza mtimize yale ambayo mliandikania, kwa sababu ile imetimizwa ni kazi ya Wetangula yake binafsi kama speaker na ya Musalia kama prime cabinet secretary. Hata kwa Musalia nyumbani iko barabara hapo ya Sabatia kwenda Mululu. Siku ya mazishi ya Mama Ana, Rais Uhuru Kenyatta mstaafu alikuwa pale na akaamrisha barabara hiyo ya kwenda kwa Mululu ijengwe. Uhuru aliondoka, Ruto akaingia. Sasa ni mwaka 4. Barabara ya kwa Musalia bado. Nimeona hapa imewekewa milioni 40. Hiyo haiwezi fikisha hata kilomita 1. So hii yote budget yote ni kuhadaa watu ya Western Kenya. Kwa hivyo ningetaka kuambia watu ya Western Kenya, hakuna kitu sasa Ruto anaweza fanya kwa sababu budget imepita. Kwa hivyo hawezi ongeza pesa. Kwa hivyo hizo barabara hazitajengwa. Zile ambazo zilikwama hazitajengwa. Hakuna kazi yote ambayo itafanyika. So mkitaka kuchagua yeye ndio Wetangula aendelee na kazi, ni haki yenu. Mkitaka kuchagua yeye ndio Musalia aendelee na kazi, ni haki yenu. Lakini kwa wananchi hakuna chochote William Ruto amefanya na hakuna kitu atafanya, kwa sababu budget ndio hii na ile pesa imewekwa ni kidogo sana, hawezi anzisha kazi yoyote. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ilifanya mimi nitake kuongea na watu ya Western Kenya, lakini uamuzi ni wao. Hao ni watu werevu. Mimi naongeaga facts peke yake. Mimi sina propaganda, sina uchochezi. Mimi agreement iko hapa. Nimesikia rais akipiga kelele akiwa huko Masaini ati mimi naongea mambo ya cousins. Ati yo tusiambiwe watu wengine ni macousins. Sasa nataka sisi tuitane nini? When we are cousins, we are cousins. There's nothing he can do. Si hata yeye ako na cousins yake. Mambo ya cousins is a reality he has to get used to. Ya kwamba sisi tumeketi kama makuzo, tumekubaliana tupange mambo yetu pamoja, pande ya Mount Kenya, pande ya Ukambani, pande ya Mijikenda, pande ya Kisii, pande ya Mulembe Nation, pande ya Kuria, pande ya Taita, pande ya Taveta. Sisi tumesema sisi ni watu moja, sisi ni familia moja, tunaongea lugha ambayo inafanana, mila na desturi zetu zinafanana. Kuanzia sasa tupange mambo yetu kama familia, hata siasa tupange kifamilia, kwa sababu hakuna makosa, na you cannot dictate William Ruto hawezi dictatia familia vile itakaa, na hawezi pia zuia sisi kuitana cousins. Hawezi, mbona analalamika? Inamkera nini mimi nikiita mwingine cousin? A cousin is a cousin, a brother is a brother. Why does he have a problem? Si yako na cousin zake. Yeye atafute cousin yake, awaite cousin. Awachie sisi nafasi kama familia, kama cousins tupange mambo yetu. Na tumeamua pia kama cousins pia tupange siasa yetu kama cousins. Tupange uchumi wetu kama cousins, tupange utamaduni wetu kama cousins. Asione baya tukipendana na tukikaa pamoja, kwa sababu yeye anasema Wakenya wapendane, anasema Wakenya wakae pamoja. Kwa hivyo macousins wakiungana na ni wengi, waseme wafanye mambo yao pamoja, hakuna makosa.
Wakati nimeuliza kwamba ni kipi ambacho ni tofauti kulingana na swali ambalo nilikuuliza, umeleta mkataba ambao uliokuwepo. Jamii ya Luhya wanaweza taka kujua, mwanzoni katika ile serikali iliyopo kwa sasa unasema kwamba kulikuwa kuna mkataba wa 30% vile vile. Hii serikali ambayo mnapanga kuunda, umesema kwamba mna imani kwamba mwaka 2027 mtaweza kuunda serikali. Ni kipi ambacho Waluhya wako nacho? Hapo kuna mkataba 30%.
Si tutaketi kuongea vile tunasema. Na ombi langu kwa jamii ya Mulembe ni waungane, ni wakuja kwa meza ya kitaifa waongee mambo yao. Hapo mbeleni walifika meza ya kitaifa kupitia broker. Hao walikuwa wanapitia through Raila Odinga. Sasa wako na nafasi, wako na viongozi wao. Tuko na Eugene Wamalwa kiongozi shupavu, tuko na George Natembeya kiongozi shupavu, tuko na Edwin Sifuna kiongozi shupavu, tuko na Cleo Malala kiongozi shupavu. Kwa nini wapitie kwa mtu mwingine kuja kwa meza ya kitaifa? Kama sasa watakuja direct, watakuja wa negotiate na wengine mambo yao, na wasikuwe kama Musalia na Wetangula kufuata mambo yao binafsi. Wajitolee kwanza, waangalie mambo ya maendeleo ya eneo la magharibi, wafikirie wakaaji wa magharibi, kwa hii serikali mpya tunataka kuunda, mambo yao itaangaliwa vipi. Lakini hapo mbeleni walikuwa kura wanapigia Raila, yeye mwenyewe ndiye anaenda kwa serikali anawagawia ile kitu anataka. Lakini sasa nafasi imepatikana, jamii ya Mulembe wajipange na wasikubali kugawanywa. Wako na milango mingi karibu 18, waunganishe jamii ndio wapate nguvu ya bargaining power. Unity is strength. Wakiwa wameungana wanakuwa na nguvu ya kuongea na wengine. Na mimi ninafurahi kwa sababu nikiongea na hao viongozi, mimi naona ni wazalendo wamejitolea kuokoa jamii yao. Kwa hivyo sisi tunasema tutaketi katika meza la kitaifa tukiunda serikali tukubaliane. Na mimi sina wasiwasi ya kwamba watu wa magharibi wanaweza kosa haki yao, kwa sababu wale viongozi wako ni watu ambaye wamesoma vizuri, ni watu ambao ni wakakamavu, na mimi najua watatetea vilivyo haki ya watu ya magharibi.
Okay. Mheshimiwa, someone may be asking, the viewers, mtu anaweza kuwa anauliza kwamba if you are still in government, kama ungekuwa bado uko ambao unaongelea.
Si ndio nilifukuzwa kwa kutetea hawa? Ukikumbuka ilisemekana mimi nimeongea mambo ya shares. Ni kweli niliongea. Hata nimesikia leo kidole, na kidole yake iko hapa, ameweka kidole yote, ameruka, hakuna kitu amefanya. Hataki nikumbushe watu ya Western hii maneno, na mimi sitachoka, nitawakumbusha kila siku. Mimi nilisema, akaanza kunichenga. Kuna mambo mimi tulikuwa tumekubaliana, sio kiti yangu nilikuwa nimepata, inahusu jamii ya Mlima Kenya. Nikaona hii ya Wetangula, hii ya Western pia amewaruka. Nikaona wengine wamewaruka. Mimi hakuna kitu nilikuwa nasema kinyume na ile imeandikwa. Mimi nilitetea watu ya magharibi nikiwa ndani ya serikali, na nilipata shida kwa sababu William Ruto hakutaka ikapotea. Lakini kama wangekuwa kama mimi, tushikane, labda tungemweza tukiwa sote pamoja. Mimi nilitetea watu ya magharibi nikiwa ndani ya serikali. William Ruto ndio alisaini hii agreement, akasign pamoja na Wetangula na Musalia na Kithure Kindiki akakuwa shahidi kama wakili. Kwa hivyo hii si mimi nimelete. Kwa hivyo rais asinikashifu vile 30% alafu akawaruka. Yeye ndiye alisema atajenga 1000 kilometers ya lami, akaruka. Yeye ndiye alisema atakamilisha project zote zilikuwa zimekwama, akaruka. Yeye ndiye alisema ataweka pesa Nzoia na Mumias instead ya kuweka pesa akazinunua.
Yeye mwenyewe ndio amekosea watu ya magharibi, sio mimi. Mimi vile ninafanya sasa ni kutetea. Number two, they are Kenyans. Number three, I was a witness to this agreement because nilikuweko, na kwa hivyo itakuwa makosa mimi nione watu ya jamii ya magharibi.